Hallelujah, hallelujah, hey. Uliye juu zaidi ya vyote, uliye mkuu zaidi ya wote, usiyefananishwa na miungu yoyote, usiyelinganishwa na mtu yoyote, hautegemei mtu kuwa Mungu. Oh. Hey, yeah. Huyu mimi ni nani? Mimi ni nani? Yeah. Nisikuabudu wewe Bwana, yeah.
Mimi ni nani nisikuabudu?
Yesu, Yesu, Yesu,
Na mimi ni nani nisikuabudu?
mimi ni nani?
Ewe Yesu. So my names are Gideon Morgan Sihoyo. I'm from Cathedral of Praise Imara Daima under Bishop John Obonyo. I'm a minister. I minister through singing. I mostly do ministration songs, worship and praise all together. And I'm happy to be here for the opportunity just to come to share with you. Okay, I basically do anything that is related with praise and worship. I'm all round. I don't choose. Yeah. No, I don't have a specific one. I just do it. Yeah. Yeah. I'm a firstborn in a family of five. I was born in Kawangware, nimegrow ghetto. Nimesoma in different schools. I thank God because ameniwezesha. I've been to 16 primary schools and 4 high schools, but by the grace of God nimefika place nimefika. Yeah, growing up, haikuwa rahisi and it has never been easy because personally mi ni mtoto wa pasi, so kuna ile venye inakuaga, kuna ile notion watu wanakuaga now that there's a certain way watoto wa pasi wanafaa wakuwe ama wako vitu kaa hizo. So it has never been easy because uko kwa ile position ya ku maintain, u maintain wewe ni mtoto wa pasi, there's a certain way you have to go. But I came to the realization that whatever I do ama whatever I go through in life, it's on a personal level. Like my experience na God inafaa ikuwa on a personal level. Ndio, as in, I'm not saved because my dad is a pastor or because I grew up in church. No, but because it's a personal decision I made me mwenyewe. So it has not been easy, but grace ya God hukuwa sufficient always. Yeah. Yeah. Basically, it was a challenge. Unajua ku grow up, umegrow ghetto, maybe parents wana try ku make ends meet. They really tried na hiyo, like unapata unaenda shule moja unakaa kidogo, fees ikiwa mingi inabidi umehama hiyo chuo, ama mko kidogo mko Nairobi kidogo twende ushago hivyo. So ilikuwa tu hivyo, but nashukuru God through all that nili come out victorious na nimeweza kumaliza masomo yangu. Yeah. What made me to venture into that, it's the passion I had for ministry. Because basically, at least I felt the urge of nikuwe pale, as in I be a partaker of something, niwe nafanya kitu. Like maybe I might not be a good intercessor, I might not be a good preacher, but niko na, I can sing. That's hiyo ndio place God ameniita. If yani I just loved serving kwa church. Na time hiyo time ilikam nikaweza kushika mic, As in I loved that area hivyo tu, yani that was it. It was ni kitambo, around 2007 or something. I'm not sure with the years, but there was this certain conference I went and there was this young man, young person, kijana tu kama mimi, alikuwa anaimba pale and I was like, I want to do this. I want to serve God through singing. As in ilinitouch, ikanivutia. So, and then coming back to a church after the conference, nikakuwa na ile like, I want to serve God, as in hiyo kujiachilia, because I wanted to be like him, the way he was doing, because alikuwa ananikalia like the perfect person, yani ile akiminister, yani anakaa tu maze, that's what I want to be. Anaitwa Abednego Atito, is a guy I really look up to. So wakati nilirudi church nilikuwa na hiyo haja as in ya kuseek after face ya God. Nikitoka chuo, as in me life najua, nilikuwa najua tu ni church, kwa nyumba, maybe kitambo nilikuwa nacheza futa na grao. So I was like, as in I wanted it. So hiyo turning point ilikam ile time there's a certain kulikuwa na prayers church and I was filled of the Holy Ghost. And then I think from that day my singing has never been the same, my service has never been the same. Yeah. Apart from ministry, currently no. But I'm working on different projects. I have a worship movement whereby we just gather young people together and do worship sessions, hivyo tukiworship tu na ku pray. And also I'm part of another movement inajiita Street Praise. So we go in the streets every Friday, tunakuaga Kencom tuki worship. But kwa vitu zingine, I'm interested in fashion, but I'm still working on it at least. Yeah. It's my relationship na God. As in, when I look at everything that He has done in my life personally, or everything I've had to go through, or the experiences you hear msee anakama anakupatia testimony, you're like, wow, God anaweza fanya hivi. So inanipatia ile like, I just need to do this, as in, naitoa from my heart because it's something I've experienced. Like, I don't like singing just for the sake of singing, ati nipate inspiration niangalie miti niko like, ama nisikie wase wanapiga kelele, ama nisikie kuna jina ina trend venye generation ya sahii, unajua kitu tu yoyote kidogo ikitokea hiyo ni hit song. But I'm at that place whereby I look at things from a different angle, yani aspect ile ya personal relationship yangu na God. Nikiimba anaweza, je ameweza kwa life yangu ama ameweza, have I seen somebody mwenye anasema God ameweza? Yeah, that's it. It's called Wewe Yesu. Yeah, it was my first song kurecord kwa studio, na everything about that song ni it's just a miracle. Kwenda kwa studio, standing behind the booth, the recording, meeting with the producer Charles Akwanga, to it being ilishutiwa like a few months ago. That was after 3 years after nime release audio. So everything about it is just a miracle. Na it's a song that speaks of mimi ni nani nisimwabudu, like everything that he has done. Yani unaangalia the creation, unaangalia men, unaangalia the waters, unaangalia the lakes, and then I'm just me, mimi tu, sijafanya anything, I've not created anyone, I've not provided for anyone free air. So as in sina reason ya kutomwabudu, I just have to worship him. Yeah. No, it's just the same one. Yeah. I always look up to Paul Clement, na God willing, siku moja hiyo ndio najua itafika. Yeah. I'm looking forward to working with him.
Yeah, I've done one with Joy Temba. She's an artist. Inaitwa Nataka Wewe Tu. It's there. I'm yet to release the video, but it will be soon coming out. But I've done that one with Joy Temba, and there's another one that I'm working with another different artist. Hiyo bado iko jikoni. The biggest challenge ni ile like standing out from being into the industry and doing it as a ministry. You know, there's a difference between industry na ministry. So uki choose ministry, it's never easy. That's hiyo tu ndio kitu mi naweza sema it's been tough, because ukichoose ministry, maybe you won't get some connections. Kuna wase, maybe you won't make sense to a lot of people. You won't, yani it's not always about the fame that comes along with music, but your path ya kuchoose ministry na kumaintain ministry, because it's not easy bado. Juu kuna ile aspect, the human aspect, uko like uko na desires zako, uko zile like kumaintain kuwa humble, kufanya hizo vitu zote, and then there's this aspect ya usanii. Sasa unataka ukuwe msanii, kuna image unafaa uportray huko nje, and kumaintain pia uko into God, uko into ministry, you're not for the industry. So in the music industry kitu nimenote ni a lot of the so-called gospel artists, a lot of the so hawa senye tunaona wame make it, more so in Kenya, hatu as in ile support, like kuna wase wako upcoming, kuna wase wako wanakuja, they are gifted, they are talented, but there's no one ako pale kuwa pick or aonyeshe tu njia. Because I'm looking at it, if I'm to go through a battle ama ni go through a situation na ni overcome, why should I let another person go through the same difficulties when mi nisharuka hiyo process na najua vile naweza mrukisha, una get? So like in the industry, a lot of guys are selfish. It's iko ina revolve to around them, them, them. Ukipata umeweka event, even maybe your church won't support you. Christians wale wase tunaita mabro, tunaita masis, they don't support. But ni kama tu ni kitu devil anatumia kubring, as in hiyo gospel isiende mbele. But I'm looking forward to ile time yenye wase wanaweza shikana as a unit, yenye nikitoa ngoma, it's not competition. It's not like I'm trying to outshine you or I'm trying to do something that itafanya ikudemean. It's something, it's all for the glory of God. But unapata hiyo ni kitu most of us don't understand. Unapata msee anakupiga vita ni ule tu, ni bro yako, ni is a fellow minister, maybe even your pastor, maybe even your guardian. Una get? Hiyo ndio kitu inatusumbua sana in the industry. And then the aspect of kwa industry tumeweka a lot, as in hiyo fame, money, hizo ndio vitu tumeweka mbele. Like wasee wako tu, nataka ni release ngoma ihit, nipate subscribers, nipate views, nianze kulipwa do, and that's the end of it. But wasee hawako zile like, I want this song to touch somebody, to bring a difference in someone's life. Una get? Like the driving kitu inatu drive mostly hii generation yetu, music industry, wengi ni fame, ni pesa, hizo vitu kaa hizo. Kitu tu, the thing that we can bring ni love. It's basically love. Bible inasema love your neighbor as you love yourself. Ukinipenda, you won't You won't, as in, hauta think twice kunisupport, hauta think twice kucheza mziki yangu, maybe uko into media, unaona? And tukipendana utani correct. Juu naweza toa ngoma na i make sense, hata unaona hii content haiwezi, you will correct me because it's out of love. So I think ni turudi tu to the root of everything. Na hiyo root inaanza na love. Ukinipenda utani correct, ukinipenda utani direct, ukinipenda utani introduce, ukinipenda utani guide. Yeah, that's all I can say. Personally na think ni ile unajua ukienda ukitembea huku, tuseme kama sahi, hata ukifungua radio station yoyote, maybe they're playing gospel songs, utasikia kuna Sinach, kuna GUC, kuna unaona wase, kuna Frank Edwards, wote ni wa Nigeria, unaget? Ama kuna wase wa South Africa, kuna hao kina Paul Clement, kuna Lwaga. But you go outside there, it's rare upate songs za Kenya zinachezwa. Number one, unapata wa Kenya, maybe we are not investing a lot kwa the production and everything, and then zile vitu tunaweka mbele ni vitu irrelevant, unaget? So I believe there are people that are doing a great job, but I believe we can do better if we want to kufika pia market ya nje. Juu uwezi unapata hata churches, our local churches zinaimba songs za wasee wa nje. It's very rare hata wewe umetoa song church yako hata iimbe, una get? Because maybe you are not doing something right. Or sisi wa Kenya tunaiga watu wa majuu, tunataka kuwa like wazungu, vitu kaa hizo. At the end of the day unapata sasa church itaimba wale wase wa nje, because content creators wa Kenya, the gospel artists, wanaimba kama wale. No one is doing it the Kenyan way or the Kenyan style, kui bring out in a unique way kama wa Nigeria venye wana believe in their culture. Naweza sema ni maybe you are inviting me somewhere and then uko like tukulipe ngapi? Hiyo swali ni hapa huwa inanilemea. Utataka ngapi? Yeah. Yeah, that's basically what I do. Personally, yani nakuwaga uncomfortable na story kuweka price tag na ministry yangu. It's something that nikaa imenilemea. It's hard for me. So ndio maana nasema hiyo swali unikalia so uncomfortable kitu kaa hiyo. Yeah. It's basically venye tu Bible husema that the devil halalagi, unaona, na anatumiaga ile kitu unapenda. So nikianza niko so pure, God ananielevate, ananipeleka huko juu, but ukifika pale mbele sasa hizo inakuwa ni kama temptations zina come through. But Bible imetuambia that there's no temptation that cometh our way that we've not been given the grace to overcome. But unapata mostly inakujaga zinakuwa overwhelming. Unapata kama if you're not strong enough, maybe hauja stand, or maybe you don't have guidance. Unaona? Ndio maana mi prefer, it's good to be an artist, it's good to sing, it's good to go to gigs, it's good to do all those things. But one thing, mziki isikuingie kwa kichwa, isikuingie kwa kichwa, like venye Bible sema that we decrease that he may increase. As much as I'm singing, as much as I have good vocals, as much as I can write vizuri, as much as I can, at the end of the day it's about God. Tukiget your aspect ni about God, hata pesa ikuje kiasi gani, you won't, hauta wiva. Yeah. I'm single. Yeah, I'm thanking God. So me, sina, I don't have a specific routine. It depends with the day, but The day, mostly ni kuamka tu ku thank God for the day, even as I start up the day. The times nilikuwa naenda gym, but sasa hiyo story ni inataka pia nikaa ni wito kivyake, inataka wito. Yeah, so that's basically it. I love traveling. Mi napenda hiyo tu, mnachukuana mnaenda mna travel. That is one thing I like. And then nini ingine? I used to love football juu nilikuwa nacheza, so it was ni kitu naweza fanya kama hobby time niko free. But mostly mi spend tu time na music, around music, vitu ka kucheza guitar. Basically, I look up to ministry ya vile tu nimesema Paul Clement, that is in East Africa, and then GUC in Nigeria, and Travis Greene worldwide. And then for the ladies, niko na specific kweli mwenye kuna wengi huwa wanani bless. Huyu anaitwa Orienze, something of the sort. Victoria. Yeah. I love that she does a ministry. Wakenya inabidi nimefikiria sana. But Wakenya, I look to the guy that I was telling you, mwenye Abednego Atito. Napenda tu passion yake for ministry. Yeah. And there's this other Kenyan anaitwa Andrew Ngelelo. He's not Kenyan but ako Kenya. He's a guy that I really look up to. Yeah. Basically mostly ni YouTube sana sana tu. Yeah. Ni of which bado hata sijaanza haija nini but niko YouTube sana than other platforms. Yeah. But I'm working on going into the other platforms. Yeah. Nilianza nikiwa Sunday school, nilikuwa naimba hivyo hivyo. But hiyo too serious ni hiyo around ma 2007. I'm not sure with the year because I was singing all round. Even my mom alikuwa ananiambia tukienda ushago I would sing kwa gari time yote. Yeah. Naweza sema pandemic on my side ili on my music side it really ilinisaidia. Ndio period nilikuwa able ku come up na hiyo idea ya wasee kugather na kufanya tu worship sessions. So we used to do worship sessions 1 hour on Mondays and on Thursday. 1 hour kunakuwa tuna period ni worship na prayer, and then we go live on Facebook. So it's a period ilinijenga, ikaniintroduce to new people, to yeah, a lot of people. In fact, even my nilirecord song yangu ya kwanza during that period. Hii song imetoka. It was really a blessing, ilinipeleka to a certain level. Maybe ingekuja, sijui kama ningeweza kufika mahali niko. Yeah, it was ni kama ilikuwa a wake up call. Juu unapata hiyo time no one was going to church, so most of people may lose job, wako home. So I was like, what can we do? So we started off with a challenge, like we post a challenge. Yani challenge ni a 30 second clip of a certain song, then we send to guys, tunawaambia imba tu hii, just to put wasee na ile worship mood. Ikagrow, ikagrow, tukafika level, tuka create group, ikagrow, tukaanza kusema sasa si to meet kwa studio, and that hivyo ndio ikaendelea, ikakuwa became something big. First project, tithe. Then kishatoa tithe, pesa ni mingi. Yeah, ni tithe, and then I would invest in my music. I would really invest in my music, even setting up my own studio. Hivyo. Kwa 3 years ago, so it was 2022, 2019.
Nilikuwa nimeogopa, nilikuwa nimetense hivyo. I had to go to the studio like thrice ndio nimalizie project, juu ni kitu hujaifanya, a lot of mistakes, unaimba na uoga. So it was that way, 'cause mi nimezoea tu ile ya kuimba church, nilikuwa nimezoea hivyo, sikuwa nimeifika kwa studio. Yeah, I can appreciate the producer anaitwa Charles Akwanga. He's been naweza sema place alinitoa ni mi tu ndio najua, juu hiyo mtu kukufanyia song and you don't pay anything, inafika hadi level una shoot video, you don't pay anything. Naweza sema ni I really appreciate him. He has really supported me. Yeah. Me, to any upcoming artist, kitu naweza washow ni wacha ijulikane kama ume decide ni God, acha ikuwe tu God. Wacha tujue tu from the word go. Usifike huko mbele then uchange. Na kama ni about God, ni it's always about giving him back the glory. Si glory si yetu, glory ni ya God, and he shares it with no man. Yeah. So my music is on, iko pale YouTube kama Gideon Sikhoyo. Nda tu search Gideon Sikhoyo. Sikhoyo ni Sikhoyo. That's it. Facebook naitwa Gideon S. Morgan. Ingine IG ni Gideon Sikhoyo. Yeah.
Yesu, Yesu, eh. All I want, kile nataka ni wewe, wewe. Hey, nataka tu wewe.
What will benefit a man apate ya dunia kukose wewe? Oh.
Haja gani nipate ya duniani? Oh, mwishowe nikose ya mbingu.
Staki kukuacha Bwana. You are the source of everything.
Hey.
All I want is you.
Nataka wewe.